Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi and of course hii ni AyoTV Entertainment. Nilishawahi kukuambia kwamba kila wiki nitakuwa na kusogezea wasanii wapya, ama kama sio wasanii wapya basi ni wasanii ambao tunawafahamu ambao wapo kila siku, lakini within that week wanakuwa na kitu kipya. Leo niko na Marianne Mdee aka Mimi Mars. Mars watu wengi walikuwa wanamfahamu kupitia utangazaji, yes. Na baada ya kuwa anafanya utangazaji ndo watu wote wanamfahamu, lakini siku sio nyingi ametoa wimbo wake wa kwanza, akafanya kabisa na launching ya video. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa AyoTV Entertainment utakuwa unakumbuka tu ulikuwepo kwenye launching ya video yake. Sasa nafahamu tuliongea vitu vingi, lakini vingine hatukuvigusia kwa sababu labda ya sababu mbili tatu ambazo zilichangia. Lakini sasa hivi niko naye na ana story, tumepiga story nyingi tu ambazo nafahamu utakuwa huzifahamu. Pia ukikaa na mimi utajua kwamba kwa nini aliswitch akamia kwenye muziki kwa sasa hivi, kwa nini hajafanya labda mwaka jana ama mwaka juzi ama labda December last year, you understand? Lakini pia tumeongea vitu vingi, mambo ya mahusiano, sijui nini, maisha yake in general, utafahamu hivyo kupitia AyoTV Entertainment.
Mars ni jina ambalo nimekuwa nikiitwa kuanzia nikiwa mtoto na familia yangu, nikiwa nakuwa ni kama jina la nyumbani. And mimi imetokea chuo wakati nasoma Malaysia. Rafiki zangu wa Kichina walikuwa wanashindwa kusema Marian, so wakaamua kuniita Mimi. So nikakaa chini nikaangalia Mimi Mars, Mimi Mars. Makes sense. Okay, Mimi Mars. So yeah. Marianne Mdee. Kwetu tumezaliwa wengi sana lakini baba alikuja na wakwake na mama alikuja na wakwake, na kati ya watoto wote 8 mimi ndo wa mwisho. And na kaka wawili na dada 6, I think 5, 6. Okay, but anyways, yeah. Hesabu ngumu, but anyways, sawa. Wasichana ni wengi kuliko wanaume, wanaume wako wawili. And tumeishi wote nyumba moja for some time, and then after some time kila mtu alivyokuwa, kila mtu akaenda njia yake, wengine wakaenda chuo, wengine wakaenda shule, wengine wakaolewa, so ndio ikawa hivyo. Other than that, my life story, nilisoma Arusha Modern, secondary na primary. And nilipomaliza hapo ndo nikapata opportunity ya kwenda Malaysia kusoma chuo. Nilikuwa nafanya hospitality and tourism management. And then nikarudi Bongo nikawa nafanya sheria. Nilipomaliza nikaingia kwenye utangazaji na sasa hivi nimeingia kwenye muziki. Short and clear. Always nilikuwa na wish kuwa actress au mwanamuziki. Always. Yeah. Mtu ambaye ni mwongeaji sana, but mcheshi pia, and mtu mwenye upendo. Just those three. Sugar ilianza mbali sana. In fact, Sugar imekuwepo studio muda mrefu sana. Mwaka 2016 mwezi wa 8 tulienda studio kwa Barnaba High Table Sounds, tukawepo pale mimi, Vanessa na Barnaba. So tukasikiliza Sugar, like tukaitengeneza kwa kusikiliza instrumentals. So tukajenga zile instrumentals na tukasema tunataka kutengeneza kitu kinachohusiana na mapenzi that's catchy, ambao watu wakisikia wataweza kuishika haraka, yani sio kitu kigumu. So yeah, so tukapata Sugar. So tulivyopata Sugar, then tukaanza kutafuta maneno, tukapata lyrics, and then the song came up. Ndo hivyo, ndo baada ya nyimbo ilivyomalizika, tukakaa kidogo cause tulitaka kutoa mwezi wa 9, lakini tukaona not really, so tukabidi tuendelee kupush, lakini tunavyopush tunazidi kutafuta ideas za video na kadhalika, mpaka ilipofika January tukaweza kuongea na Hans Kana, and then tulivyoongea na Hans Kana, the video was done and Sugar was born. Kusema kweli, the hesitation ilikuwa kwamba nilikuwa nahisi bado siko tayari, au nilikuwa sija study the game ya mziki vizuri bado, and ilikuwa ni kuchagua tu the perfect timing ambao ingetokea mwisho wa mwaka. I'm not so sure ingeenda vizuri, so because it was a new thing and mwanamuziki mpya, so it made sense kuanza mwaka mpya na plan ya kurelease nyimbo iwe 2017. Sidhani kama kulikuwa kuna hesitation zingine, bali ni kuwaza timing. Nadhani hesitation ilikuwa kwenye timing. Hesitation kubwa ilikuwa kwenye timing, sio kwenye video au kwenye audio, not at all. So the biggest hesitation ilikuwa kwenye timing. Maana ukikosea timing, everything inaenda kushoto.
In my career mostly nahisi nachoogopa zaidi ni kutokupata support ya watu, because bila support, kusema kweli, chochote unachofanya, either ni mziki ama ni movie, bila support there's no way unaweza ukaendelea. That's my view. So yeah, I think kukosa support ndo kitu ambacho nakiogopa kuliko kitu chochote kwenye industry au kwenye career yangu. Kusema kweli, yeah, labda inaweza ikakuongezea uzito kwa sababu labda unaweza ukapata fans wake pia wakahamia upande wako, lakini kama kazi yako sio nzuri, I don't think you can ukafanya, sidhani kama unaweza ukafanya much kwa kumdate celebrity, labda ndo kama hivyo kiki unavyosema nini, ili just to push. Unajua sometimes I feel like kama mtu haamini kazi yake ndo maana anafanya hivi vitu vingi, yani unajua ukiring sana kwenye masikio ya mtu au kwenye macho ya mtu au kwenye social media page ya mtu, you're like, hey, this person kila siku kila wakati nini. Kwa hiyo unapata hata interest. Hata kama ulikuwa humpendi au ulikuwa humfuatilii, automatically unapata interest. So I think hata hiyo kwenye ku date mtu ambao ni celebrity kama wewe, nahisi nayo hiyo inaweza ikawa inasaidia. Baada ya Shuga kuna vitu vingi vizuri sana vinakuja. Nimeshafanya nyimbo na Quick Rocka, nishafanya nyimbo na Joh Makini na bado naendelea na watu wengine. Kuna Billnass pia yupo na kazi zipo nyingi. Kuna single zangu mimi mwenyewe nyingi ambazo ziko tayari, so ni vitu vizuri, tumejiandaa. Jicho langu kwa international levels, kusema kweli kwenye swala la international levels kuna watu wakubwa sana na mpaka ufike huko na uweze kufanya collab na hawa watu, that means unafanya vizuri au una connection nzuri, but ningependa kufanya international collabs, na kama ningeambiwa nichague mtu wa kufanya naye, nadhani ningemchagua Burna Boy or Patoranking or Runtown ama Yemi. So yeah. I don't think I have a favorite msanii wa bongo, lakini kuna watu ambao ningependa kufanya nao kazi, lakini favorite kusema kweli, kuna wale ambao napenda mziki wao, kuna wale napenda tu kusikiliza, kuna wale ambao narudia kila wakati. Kwa naweza nikasema ni wote in general, kwa sababu nasikiliza kila design, iwe taarabu, iwe singeli, iwe nini, yani fresh tu. Yeah. Mdee Music ilikuwepo muda kidogo, sema tu ilikuwa haija introduciwa rasmi kama lebo wakati Vanessa alikuwa ndo msanii wao wa kwanza, lakini msanii wa kwanza wa kusainiwa kabisa nimepata nafasi hiyo. Tulikuwa wengine wawili, lakini kwa bahati nzuri mimi nikachaguliwa wa kwanza, sijui kwa nini, but yeah, lakini kuna wasanii wengine ambao mpaka mwaka huu uishe mtakuwa mmeshawasikia na mtakuwa mmeshawaona. So yeah. Nahisi umuhimu wa kuwa chini ya lebo ni kwa sababu wanakusaidia, na wao kama lebo lazima ndo watakuwa na connections, lazima watakuwa wana kutrain jinsi ya kwenda. I think ni sawa sawa na kuwa na discipline, wanakusaidia kuwa na discipline, wanakusaidia kwenda the right way and wanakusaidia kazi zako, maana ukisema ufanye mwenyewe ni kazi kubwa sana. Kusema kweli, Vanessa yeye amenionyesha kwamba tu it's possible, inawezekana, that dreams do come true. Lakini kusema kwamba kani inspire kuingia kwenye mziki, hiyo itakuwa ni mtego kidogo. Yeah, because ni kitu ambacho nilikuwa natamani kufanya muda mrefu sana. So yeah. Kusema ukweli, kila saa kufananishwa, ingekuwa vizuri kusikia mtu anasema Mimi Mars, lakini always inaambatana na ile Mimi Mars mdogo wake Vanessa Mdee. Ni sawa, tafanyaje? Ni dada yangu, inabidi nikubaliane nao. Sometimes though unatamani mtu akurecognize kwa wewe na kazi unaofanya, but I guess that means inabidi nikaze buti, nifanye kazi kwa bidii, and then eventually watu watabaki tu Mimi Mars, na sio tu Mimi Mars mdogo wake Vanessa. So yeah. Yes, napenda nyimbo zake sana sana sana, hamjui. Yeah. Kusema kweli nimefurahi sana ni Vikenzo alivyotoa album because Tunaona tu CD za singles guys. Niambie ni watu wangapi wametoa album katika hii generation mpya ya muziki. I'm so happy for Navy Kenzo, na ni jambo kubwa na ni step kubwa na ni kitu kizuri kwa sababu unampa hata msikilizaji au fan unampa variety. Unajua ile swala la kusubiria nyimbo bana baada ya miezi miwili mitatu ndo artist wako tena atoe nyimbo inachosha, lakini pata picha, una album ina nyimbo nyingi, unasikiliza uchoki, unaendelea kusikiliza, na wao pia inawapa nafasi wao pia kujulikana zaidi. Manake ukitoa album nahisi ndo unapata heshima zaidi, kwa sababu album nayo ina uzito wake kuliko single. So yeah. Kwa sasa hivi album bado kidogo, labda mwakani inshallah. Vlog yangu ya A Day with Mimi Mars ni kitu ambacho niliamua kuanzisha kwa sababu nilipenda kuconnect na fans wangu ambao walikuwa wananifollow kupitia kwenye utangazaji. Na pia ni kitu ambacho napenda, yani to keep people up to date na ninachokifanya na just excite them, because unajua unaweza ukawa na fans kila saa wanataka kuona vitu vingi zaidi. Saa kuna mziki, saa kuna utangazaji, lakini wanataka kujua je, huyu anafanyaga nini siku ya kawaida, rafiki zake wakoje, ni kina nani. Kwao ni kuwaruhusu wao wapate kuona maisha yangu kidogo, kuachana na utangazaji na mziki. So A Day with Mimi Mars itaendelea tena, sasa hivi itakuwa nzuri zaidi kwa sababu nimeingia tena kwenye sanaa ingine nyongeza, yeah. So kuna content nyingi zaidi, yeah. Kusema ukweli kwenye hili swala la Vanessa na madawa, familia yetu tumehuzunika, tumeumizwa kwa sababu tunajua ni mtu ambaye hawezi kufanya kitu kama hicho wala hawezi kujihusisha na vitu kama hivyo, lakini imetokea katajwa, kwa inabidi tufuate sheria. Tutafanyaje? Lakini kusema kweli tumeumizwa, tumeumia, lakini hatuna jinsi. Kizuri kinachotusaidia, kinachotupa amani ni kwa sababu tunajua hawezi kufanya kitu kama hicho wala hawezi kujihusisha na mambo kama hayo. Kabla hata hili swala zima, Vanessa alikuwa hayuko hata ndani ya nchi. Alikuwa South Africa anafanya kazi. Kama mmeona amechaguliwa kuwa kati ya watu actors mmoja ambao watakuwa kwenye series ya Shuga. Kwa hiyo ndo alibidi akae huko mwezi mzima kwa ajili ya kushoot. So kabla hata hajatajwa alikuwa kule, na hata baada ya kutajwa angependa sana kurudi, lakini bado alikuwa yuko kazini, bado alikuwa na shoot. Kwa hiyo hakuweza kabisa hata kurudi, na baada ya hapo akapata shows, na baada ya hapo akabidi wasubiri hadi launch ya Shuga. Kwa hiyo there was no way kwamba yeye angeweza kurudi. Yeah. Kusema ukweli, hizo taarifa zenyewe zilivyotoka, hata Vanessa alivyokuwa ametajwa sikujua. Sikuelewa hata kinachoendelea mpaka baadaye usiku, ndo kakaangu akaniambia kwamba mimi kila mtu alikuwa ananipigia naambia sio kweli. Nikamwambia sio kweli kitu gani? Akasema Vanessa katajwa kwenye list ya watu wanao huko wanaotajwa kwenye mambo ya madawa. Niko he? He? Yaani kwangu ilikuwa kama news kwa sababu nilikuwa sijaisikia kabisa ndo. Na kusema kweli hata sikumtumia message for what? Kwa sababu najua there is no way. Yaani hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sikuhangaika kumtumia message, niliyomtumia tu ni kumuuliza je, uko sawa? Because najua ni mtu mwenye moyo mdogo sana na akisingiziwa anaumia sana. So kwa sababu alikuwa mbali na hayuko nyumbani, mimi kitu cha kwanza nilichomuuliza ni are you okay? Wala hata sikutaka kumuuliza kuhusu eti he imekuwaje nini, because najua ingekuwa a waste of time, hamna haja ya kumuuliza. So in short ni kujaribu tu kuwa pale kwa ajili yake, kwa sababu najua yuko mbali na najua yeye anavyowaza ni kwamba watu huko nyumbani watakuwa wamechukuliaje. Anahisi labda kuna wale fans wake ambao watakuwa wamekuwa disappointed, because unajua some people wanaamini kila kitu anachosikia kwenye media na wengine ni wachache ambao hawatuamini. So ni hivyo tu. Kusema kweli utangazaji nitaendelea kwa sababu napenda utangazaji na hauni distract at all, because nafanya kazi mara moja kwa wiki. Yeah, and most of the 6 days niko free unless kampuni ninayoifanyia kazi wakaamua kuona kwamba kuna conflicts wakaamua kuniachisha, but nitaendelea na utangazaji. Kusema ukweli kuhusu kipindi changu, wasanii wote kabisa wanajua kwamba like hata wale ambao niko karibu nao, because hata nikifika nikakuta kuna story ya mtu fulani namjua, naambia leo kuna story yako ABCD. Kwa hiyo wanajua kabisa na wanajua kwamba sio kitu cha kusingiziwa, ile ni kitu ambacho kipo. Maanake viko hata kwenye social media, nisiposema mimi mtu ameshaona kwenye social media. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kweli. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu I don't think there's anything wrong na mimi kuwajuza watu kinachoendelea, maana kuna watu wengine hawana social media lakini wanawajua hawa wasanii. So Pia na wao unakutana nao wengi wanasema wala hawana shida kwa sababu wanajua ni kitu ambacho eventually ningekiongelea. Labda kama ni kitu cha uongo au cha kusingizia that hakipo hata kwenye social media, ndo labda inaweza ikani affect mimi na pia hata kwenye wanamuziki au hata relationship yangu mimi na wao. Well, kusema kweli, unajua tusemeni ukweli. Watu wengi wako katika mahusiano, na tukiwa katika mahusiano kuna vitu vingi, kuna kudanganyana, kuna kuchitiana, kuna nini, lakini mimi upande wangu nahisi hamna kitu kinachoniumiza zaidi kama mtu ambaye niko naye and then at the end of the day katika labda tuko wote labda mwaka au miaka miwili au hata miezi 6, alafu unakuja kufind out ana expect mtoto na msichana mwingine. Yani kwa kweli hicho kitu kitaniumiza sana, nahisi hicho ndio kitu kitachoniumiza kuliko vitu vyote katika mahusiano. Kusema ukweli nimeshakutana na hilo swala. Ni vitu so kusema ukweli nilifika nyumbani, nilikuwa nimetoka chuo and then nikaingia hiyo siku darasa lilikuwa limekanseliwa, kwa hiyo nikasema acha nirudi tu nyumbani. Basi nilipokuwa nimerudi nyumbani ndo nimeingia sasa, nahisi alikuwa hajategemea kwamba narudi wakati ule, kwa sababu anajua Maza narudi muda fulani kutoka chuo. Kwa hiyo hiyo siku nilikuwa nimerudi mapema sana kama saa 7 mchana. So ndo nikafika, nilipoingia chumbani nikamkuta yeye na yule dem huyo. Yeah. So then kusema ukweli at that point in time, yani akili yangu kila kitu kilifreeze. Lakini hapa usoni nilikuwa bado naonekana kawaida. Nilikuwa naonekana bado kawaida. Akaniuliza, hey, vipi mbona ulikuwa chuo? Nikamwambia nilikuwepo. Sio kwamba nimerudi darasa limekanseliwa. So akasema okay poa. Kwa hiyo mimi nikashusha begi langu nikaondoka. Yani sikutaka yani kabisa hata kuwepo katika kile chumba. Nikabidi nishuke chini kwanza, yani nikajicompose kichwa changu kwamba niliyoyaona ni ya kweli au la, lakini nikaona ni bora niondoke, maana ningeendelea kukaa pale sijui ni kitu gani kingeweza kutokea. Kwa hiyo nikawapigia simu rafiki zangu, nikauliza kama wako nyumbani, nikarudi juu nikachukua begi langu, akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia nashuka chini kwenda kufanya assignment. Lakini nilivyoshuka ndo nikaondoka moja kwa moja and then yeah. 2012, 12, 13 hapo. Kwa sasa show ambayo ninayo ambayo ni officially booked ni show ya Mwanza ambayo tulikuwa tunafanya chini ya radio fulani huko Mwanza, ambayo itakuwa ni aidha mwezi wa 3 mwishoni au wa 4 mwanzoni, nahisi karibia na Pasaka hivi. Kwenye social media natumia mimi underscore Mars 11, lakini ni MIMI_MVRS11. Hiyo ni Instagram plus Twitter, na kwenye Facebook ni Mimi Mars tu peke yake. Sugar, you're my baby. Forever we gon' make it through together, me nawe. Wanipenda tunapendana, sugar. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars na unaangalia AyoTV. Usisahau kucheki video yangu ya Sugar, ipo YouTube Mimi Mars slash Sugar, au kama unanifollow kwenye social media pages, kwenye Instagram yangu link iko pale kwenye bio yangu, click, watch, subscribe.
Alright, umemfahamu Mimi Mars kwa undani. And of course, kikiwa kingine ambacho utakuwa unahitaji kukifahamu kutoka kwake, nitakufahamisha kupitia hapa hapa kwenye AyoTV Entertainment. Kwa story mob na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo si nyingine bali ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Periscope ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. And of course, unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. My name is, jina langu naitwa Asteria Mvungi. Asante.